Kina mama mpo? Kama wanaowadanganya, mimi sijawahi kudanganya. Za kwangu ngapi mmezipata? Na leo niwape tena.
Wangapi wanampenda baba? Mikono juu. Jamani, baba anafaa hii. Anaweza hawezi. Piga kelele kwa MR.SURE. Jamani, Kibamba nyinyi, Kibamba mnalana, Kibamba nyinyi. Hatari. Mwaga sela mzee wangu. Mwaga sela hizo.
Kwa sababu muda nao sio mwingi. Sasa kuna kawaida moja, kuna vijana huko wakifanya mambo yao wanasema tunaonyesha. Naomba tuwasapoti hawa kina mama.
Wakina mama.
Wakina mama mko wangapi?
Chap chap mama Fatuma, hesabu wenzako.
Nipatie milioni 2 ni sapoti kina mama hawa. Kina mama vigelegele.
Taratibu kwanza, taratibu, taratibu, taratibu. Dose, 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 dose. Dose, dose. Jamani, hii ni 2 million, milioni 2. Nikitazama wakina mama hapa na wengine wanamiminika wanakuja, na nimeambiwa hii si tumeishia hapa. Hili ni zoezi ambalo litaendelea, tutaongeza kiasi.
Asante.
Sasa hii milioni 2, mama zangu jamani, huyu tumpe nini huyu? Bana, hii video tuchukue vizuri, maana tutapigana hapa.
Sipendi. Mimi sipendi sana kutendisha kwenye mitandao.
Kwa niaba
Hapana. Hapana.
mama anapenda
Milioni 2 sio ya kuwadhalilisha watu. Kama pesa, mimi nina pesa, nina visiwa 17 Afrika mzima.
mama zetu waende Zanzibar.
Nina visiwa, acha Zanzibar, nina visiwa 17 Afrika mzima. Ni kwa sababu umeamua tu matukio yafanyike. Lakini naomba mama mmoja aje awe mwakilishi, atapata milioni 2 kwa ajili ya kuwasaidia hao watoto.
Sogea hapa kwangu nifate nilipo hapa.
Ada ya watoto. Watoto pigeni makelele, pigeni makofi.
Baba, baba huyo, baba huyo, baba huyo.
Haya.
We
Kamata.
jamani we. Hebu mama, hebu msogezee kwanza maiki huyu mama.
Haya.
Nadhani
Mwakilishi mwingine, tusiongee mambo mengi sana, tuhitaji kutrend.
sawa kidogo za kwako hizi. Jifute kidogo jasho na hela hizo. Milioni. Hey! Piga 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 wewe.
Asante.
Asante sana. Sogeza kidogo madam, tuma hizi maiki hapa. Nimuulize huyu mama yangu kidogo.
Jamani, kwanza tunatoa shukrani sana kwa MR.SURE kwa sababu hii milioni 2 sio milioni 2 tu. Yaani milioni 2 leo kama katuongeza nyingine ya ziada. Tushapewa milioni 10. Tuna msingi wa sabuni, tunasambaratisha Tanzania nzima mpaka Zanzibar, mpaka Mwanza. Tupo katika live katika vyombo vya habari vyote tunajulikana, watengenezaji sabuni bora. Na leo ametupatia tena milioni 2. Tunashusha kesho gari ya mkaa kama gunia 80 na zaidi.
Jamani, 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 jamani we. Huyu ni mama Fatuma. Huku tuko na mama mwingine. Mwaga sera kwa huyu mzee aliyosimama hapa, amesimama kama Defao. Unamjua Defao wewe?
Kiukweli tunamshukuru Mungu sana. Huyu baba anatusaidia watoto wetu na anatusaidia sisi wenyewe mama, anatuinua. Kwa kweli kwa hilo Mungu huyu baba amweke na amweke sana. Tunamshukuru sana Mungu kwa ukweli.
Mara ya kwanza kumsikia MR.SURE, ulikuwa unapata taarifa zake zipi? Labda kuna nini ambacho kilikuwa kinakutisha kwake? Sasa hivi unaona ni propaganda.
Yaani huyu baba kwa kweli mambo yake hayazungumziki. Watoto wetu anawalea vizuri sana. Na pia anawapenda sana hata sisi wazazi nyumbani, yani wakiwa hapa tuna imani kubwa sana na huyu baba. Hana shida kabisa, Mungu amweke sana baba. Mimi yangu ni hayo.
Hivi mama Feti, kipindi Fatuma anakuja hapa, baba Fatuma alikuwa asumbui, labda unampeleka mwanangu huko unaenda kumharibu eh?
Hapana, alikuwa asumbui, alikuwa anajua kabisa anafika katika sehemu salama, katika sehemu ya usalama, na anafanya mambo yake, anacheza dansi, anarudi nyumbani, anaenda shule na wenzake wote ndo kama vile vile. Hakuna huyu mzee hana mbambamba na hana uharibifu, 100 kwa 100, miaka 800.
Milioni 10 za kwanza hadi sasa hivi zimezalisha shilingi ngapi?
Milioni 10 za kwanza mpaka sasa hivi tumezalisha milioni 4,500,000.
Tukiweka milioni 10 pembeni tuna milioni 4 faida, si ndio?
Ndio.
Sasa tunaongeza mbili inakuwa ni milioni 12, si ndio?
Ndio.
Milioni 12 tunashusha gunia za nini?
Za mkaa.
Sabuni, sabuni, sabuni we! Sabuni zetu sisi zinasafisha nini na nini? Tunamwaga hapa na tunatoa promotion.
Sabuni zetu zinasafirishwa hapa, tunatengeneza hapa, connection hapa ndani. Tunatoka hapo tunaweka kwenye madumu. Baba ametupa gari ya kusambazia, tunasambaza kokote, tunajiamini, watoto wa mjini hatuogopi chochote.
Hebu tuwaambie, hebu tuwape neno wale wakina mama ambao waamini kwenye kujishughulisha, lakini wanaopiga piga maneno maneno kuhusiana na Mr. Sure, mara muongo muongo, mara nini. Mwaga wape na wajue kama tuko live, hatuna mbambamba.
Yaani naambiaje, tuko live ndani ya bendi. Naambia wasiompenda Dr. Sure wanakosa mambo mengi sana kimaendeleo.
Wasiompenda
Dr. Sure anakosa mambo mengi sana kimaendeleo.
jamani we Sure, unasikia kina mama?
Asante.
Jamani, hivi
Lakini kabla ya yote, mimi huwa napenda,
Mister January tumeanza hivi. Hivi target ya mwezi wa 6 ni hivi. Hebu nipe kidogo, dokeza kidogo.
malengo ni kuwasaidia hawa. Malengo ni kumfanya mtoto wa Kiafrika anyanyuke, afikie pale anapopataka. Malengo sio kusema tuna pesa na hatuonyeshi na kuwasaidia wengine. Nafikiri ndugu waandishi wa habari, mmetembea hapa, mmeona kuna watu wanasema tunawasaidia watu lakini hawana sehemu ya kuwasaidia watu.
Yeah.
Kuna watu wanasema tuna pesa lakini hawaonyeshi pesa zao ziko wapi.
Yeah.
Mimi naonyesha kile moja kati ya msukumo mkubwa ambao nimeona, kwanza Afrika tumedanganywa. Sawa sawa. Afrika tumedanganywa, tumeletewa mambo ambayo leo hii hayatupatii tumaini jipya. Hii niwe wazi nizungumze. Wenye akili watasikia, wasiokuwa na akili hawatasikia. Nafikiri mwanzo tuanzie hapa. Kwa mfano, inawezekanaje tumchukue mtoto huyu wa Kiafrika tumwambie panzi ana miguu mingapi? Mitaala, sitaki kukosoa mitaala na elimu zetu, sitaki. Waliotunga wana akili. Inawezekana vipi tumwambie mtoto wa Kiafrika aangalie panzi ana miguu mingapi, wakati wenzetu wanataka kutengeneza ndege mpya, na leo hii wanataka kumuona Mwafrika ni mjinga? Elon Musk ameamua kutengeneza akili bandia, akili mnemba inaitwa artificial intelligence AI.
AI.
Sasa leo tunaona kuna baadhi ya watu ambao wanataka kufanya Afrika iamke. Nafikiri swali hili majibu yake yawe haya: tuwafundishe tulichokuwa nacho.
Wataingia vipi kwenye shule?
Moja kati ya mipango mikubwa ambayo nimetegemea, kwa sababu serikali yetu tukufu inafahamu kila kitu kinachoendelea. Mpango wangu mkubwa ilikuwa ni kumpatia mtoto ufahamu, ajitambue, ajue ana kitu gani.
Ufahamu.
Leo mtoto akitaka kuwa injinia, akitaka kufanya jambo fulani, tumpatie nafasi mtoto wa Kiafrika. Hatuwapatii nafasi watoto wa Kiafrika, especially kama alivyoongea kijana wangu, anasema watoto hawa tunawachukua, tunataka mtoto awe daktari. Mtoto hana malengo ya kuwa daktari. Yes. Kwa hiyo hii imefanya Waafrika wengi sana, watoto wengi wa Kiafrika wanasoma kile ambacho hawakijui.
Sawa. Mtawala wa elimu tunaotumia ni mtawala ambao serikali ndio wameidhinisha. Sawa. Kwako tutatumia falsafa hizi ambazo tunaziona, ama tutatumia falsafa kama za international schools ambazo wao wana mitaala yao ambayo inawapa mwongozo na watoto wao.
Cha kwanza, mimi sigombani na serikali wala sigombani na mitaala ya serikali. Tunaheshimu mamlaka zote za kiserikali. Kwa hiyo mitaala ni ya kubadilisha. Kuna siku tulisikia mamlaka fulani inasema tubadilishe. Niliwahi kumsikia hata rais wa nchi hii Mama Samia Suluhu Hassan, Mama Kizimkazi, aliwahi kuongelea akasema tunatakiwa tubadilishe hii mitaala. I'm not good well kama hiyo kauli ilitoka kwake Lakini aliona baadhi ya mambo. Kuna mambo yanahitajika kubadilika, ndugu mwandishi.
Okay.
Ya, kuna mambo yanahitajika kubadilisha ili tufike tunapopataka.
Sawa. Ili tufike tunahitaji kuwa na energy ya kutosha, lakini pia tuwe na watu wengi ambao wana utaalamu kwenye hili. Vitu ambavyo tunahitaji kuvifanya dunia waone. Tuna watu ambao tayari tumeshawaandaa ama mipango ndo bado inaendelea?
Ya mwisho, hatuwezi, we cannot imitate. Tusijaribu ku imitate, yani kuangalia ama kufuata vitu vya watu wengine. Cha mwisho, tusiige vya wengine, vya kwetu vinatutosha. Sawa sawa.
Vya kwetu vinatosha.
Yeah. Kwa hiyo kama vya kwetu vinatutosha, tuvifanye wenyewe. Asante.
Sawa, Jumatatu hapa watu wanaenda darasani. Una vijana pia hapa tunawaona, ni wadogo na wengine ni wakubwa. Ukiwa kama ni mlezi namba moja ambaye unaisimamia academy, umewaandaa vipi hawa vijana?
Cha kwanza, nimewaandaa watoto wangu wawe bora zaidi. Cha pili, tumeandaa kwenye elimu kwa sababu tayari mamlaka za elimu zinatupa nafasi ya kuwapatia hitaji la kile wanachokitaka. Kwa hiyo watoto tunasema back to school, yani turudi shule. Hatuwezi kukataa haya, lakini tuna uwezo wa kufanya mabadiliko. Kwa hiyo watoto hawa tunawaandaa warudi shule. Ndio maana umeona kuna mashehena ya madaftari, kuna makontena mengine yanakuja kwa ajili ya kuwasapoti watoto wasiojiweza.
Yeah. Hivi ni rasharasha tu ambapo tunaviona hapo,
Ni vya watu wawili watatu, ndio
watu wawili watatu. Mpango ni Kibamba nzima ama Tanzania nzima?
Afrika kwa ujumla na dunia nzima.
2024 watoto wamefanya vizuri pia, takwimu tumeiona serikalini. 2025 tuambie, ukiwa kama ni kiongozi na msimamizi namba moja wa Academy ya Connection, kipaumbele cha elimu, unatoa ahadi gani kwa wazazi, wewe binafsi kuwasimamia hawa watoto kwenye upande wa elimu?
Kwa kuwa elimu mwenzako kipato, ila nguvu Mungu amekujalia, zidisha juhudi katika kufanya kazi. Kuna mtu mmoja aliimba. Asante sana.
Shukrani sana.